Today there is kuna mambo kidogo tu nataka tukaweze kuyazingatia, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. So nataka ukaweze kusema wrapped in the rags of glory. Hallelujah. I want us to teach about wrapped, being wrapped in the rags of glory. Hallelujah. Umejua wakati wote watu huwa wanafikiria kwamba matambara ama rags represents something that isn't good before the Lord. Yes, katika macho ya binadamu vitu hivi wakati mwingi huonekana kuwa ni mbaya zaidi, lakini katika macho ya Mungu wakati mwingine anatumia vitu hivi ili kuweza kuleta neema yake. Bwana Yesu asifiwe. So nashukuru Mungu ni kwa sababu ya asubuhi ya siku ya leo, kwa wewe ambao umepatikana kwa muda huu. Na andiko letu la kwanza linaenda kutoka katika kitabu cha Zakaria 1, Zakaria 3:1 mpaka 6. There is something I want us to talk about there. Na nataka tukazungumzie kuhusu hii wrapped in the rags of glory. Hebu nione katika lugha ya Kiswahili. Kufunganishwa katika matambara ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kufunganishwa katika matambara ya utukufu. Many at times ukiona Mkristo anarudi nyuma ama Mkristo ana give up katika maisha na katika mambo anayoyafanya ni kwa sababu ya matambara ambayo anafunganishwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Most of the time ukipata watu wanaenda kwa wachawi na kwa waganga ni kwa sababu ya matambara ambayo wameweza kufunganishwa nayo. Hallelujah. Most of the time people get into wars katika ndoa, katika familia, wanapigana vita na wanatengana ni kwa sababu ya matambara ambayo yamefunganisha ndoa. Bwana Yesu asifiwe. So today I want us to talk about these rags, the rags of glory. And how are these rags going to be glory to an individual? Hizi rags zitakuwa glory kwa mtu yule ambaye atatambua ya kwamba haya ni baadhi ya vitu ambavyo Jehova anayatumia katika kukamilisha imani ya mtu mwingine. Hallelujah. There are some of the things that God always uses in our lives in order to accomplish and perfect the faith that we have. Na wakati ambapo hautaki haya mambo yote yakakupate nyakati hii ya grace. Mimi niliambia watu ya kwamba grace is not a period of sin, but grace is a period into which each and everyone works for their faith and perfect them. Because there is a time of tribulation ambayo ikifika ni imani tu itakayofanya kazi. Biblia inasema kwamba injili haitakuwepo, makanisa tayari yatakuwa yameweza kuchukuliwa. Jesus will have already come. By the way, tribulation comes after the rapture. Bwana Yesu asifiwe. When you read your scripture very well, ya kwamba kutakuwa na rapture ya kwanza, inamaanisha wale ambao wataenda heri wao. Hallelujah. But in that rapture we will still be here, wale ambao hawatachukuliwa. Na mimi natumaini ya kwamba hata kama sitachukuliwa in the first rapture, but I pray to God that in the tribulation I have the faith enough that will make me see heaven. Hallelujah. Yeah. Si Siogopi ya kwamba sitakuwa raptured the first person. But kile ambacho ninaogopa ni ya kwamba katika wakati huu nisijenge imani itakayofanya nikashinde katika rapture. Ukisoma Ufunuo vizuri, Biblia inasema ya kwamba na akaona watu ambao wamesimama mbele zake Bwana katika nguo ambazo ni nyeupe. Haleluya. Na akauliza, hawa ni wakina nani? Akajibiwa hivi, hawa ni wale ambao walishinda vita katika nyakati za mateso makuu. Bwana Yesu asifiwe. So let me tell you something. Ya kwamba we need to use the challenges, we need to use the rags ambazo tunavuliwa siku ya leo katika kujenga imani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi tunapata kwamba shida imejaa katika ulimwengu wa siku ya leo ni kwa sababu ya the rags that we are wrapped in. Kuna watu ambao unapata kwamba na hata fedha zao na dhahabu ambazo Mungu aliweza kuwaandalia imeenda na ikakuwa wrapped na the rags kwa kiwango cha kwamba hauwezi ukaona mema. Praise God. Let's read the book of Zechariah chapter number 3, verses number 1 to 6. Zechariah chapter number 3, verses number 1 to 6. Yule msomi wetu tu wa kawaida, chukua kipaza sauti.
Hallelujah. Zechariah 3, verse 1, the Bible says, Then he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisema kwamba ndio ukaweze kuelewa Biblia. Unaona jinsi ambavyo naisoma hivyo, unaweka, unapumua kidogo, alafu unajiuliza, what are the revelations? Ni nini ambayo ni mbona ameanza then he showed me a name, alafu akatoa description. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wowote unaposonga pale mbele ujue whom we are talking about. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says ya kwamba na yeye akanionyesha. Ni nani anaonyeshwa? Zakaria ambaye ni mtumishi wa Mungu. The angel showed me Joshua the high priest. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni kuhani mkuu ambaye alikuwa anamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni kuhani ambaye alikuwa anamtumikia Mungu. Biblia inasema kwamba na Mungu mwenyewe akaweza kuonyeshana mtumishi wake. The fact remains ya kwamba huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo sasa tutoe dhambi kando. Haleluya. Kwa sababu katika utumishi wa Mungu ama katika madhabahu yake Bwana hauwezi ukatumika katika dhambi. Haleluya. So I want to talk about the rags of life. Vitu ambavyo vinawakumba watumishi wa Mungu, wale watu ambao tumeokoka. Haleluya. The Bible says ya kwamba basi na akanionyesha Joshua. Ukitaka hii andiko liwe lako, unaweza ukasema kwamba basi na Mungu akaonyesha mtumishi wake. Uweke jina lako kisha ujiite mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Then he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right hand to oppose him.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hebu nisome hii yangu kidogo. Hii inanitolea kitu kingine hapa yenye nataka. The accuser. Bwana Yesu asifiwe. The accuser Satan.
Accusations against Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. There are so many things. Kunaye mambo mengi, ndugu zangu, dada zangu, ambayo tunapata kwa unatumika kwake Mungu, lakini unapata ya kwamba shetani anakuaccuse each and every day before God. Bwana Yesu asifiwe. Why are you being accused? Because of the rags into which you are wrapped in. Hallelujah. But what the devil does not know ni ya kwamba hizi rags, they are rags of glory. Hallelujah. Kile ambacho hajui ni ya kwamba haya vitu ama haya mambo anayoyatazama, Mungu ndiye amesababisha ziwe, ni utukufu wake ukaweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaona askofu wetu anatembea miguu akienda popote anapoenda, lakini anakutana na mtu anamwambia ninakubariki na gari. Ule anamuuliza sasa, gari unanibariki nayo uko nayo? Hallelujah. How can you bless me with what you don't have? Those are the accusations of Satan. Hallelujah. The accuser has come to discourage the servant of God. Ni kwa sababu ya the rags that you are wrapped in. Hallelujah. It's a high time as a Christian ambaye umesimama pamoja na Mungu na umesimama na neno la Mungu, umesimama na wokovu, ujue ni ya kwamba there are rags that are made to take you to the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku Paulo akasumbuka sana na changamoto fulani katika maisha yake, na akamwambia Jehova, mimi ninaomba ya kwamba ukaweze kuniondolea changamoto hii. Mungu naye akamweleza kwamba sikiza, mtumishi wangu, neema yangu imekutosha, na ikiwa wahitaji zaidi ya neema, basi hapo hautakuwa umeenda vyema. Hallelujah. So this is what the Bible says. The accuser Satan was there at the angel's right hand, making accusations against Joshua. Haya, soma kile ambacho inafuatilia. Kuna mambo nataka kuzungumzia hapa. Wacha tuelewe Biblia kwanza.
Verse 2, the Bible says, And the Lord said to Satan, The Lord rebuke you, Satan.
Aha. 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 Aha.
The Lord who has chosen Jerusalem rebuke you.
Aha. Aha.
Is this not a brand black from the fire?
Ah. Hiyo ndio kitu na hebu hiyo swali ndio nataka peke yake tu, hiyo ndio muhimu. Aha.
Is this not a brand black from the fire?
Amen. Wacha nisome yangu kwa sababu sisi Kiingereza yetu kiko chini kidogo, hiyo naona ni ya wasomi. Haleluya. Wacha nisome ya watu kama sisi tuweze kuelewa. Sikiza swali, akamuaccuse, lakini anasema hivi, and the Lord said to Satan, I the Lord reject your accusations, Satan. Yes, the Lord who has chosen Jerusalem rebukes you. This man is like a burning stick. Hallelujah. That has been snatched from the fire. Bwana Yesu asifiwe. Shetani na akapeleka accusation zake kuhusu mtumishi wa Mungu, lakini Mungu anamtestifyia na anasema, I know how he used to live. Hallelujah. Lakini ukiwa unaona hajachomeka, huyu ni mtu ambaye nimeng'ang'ana tu na yeye nikimtoa katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Do you know there are some people who God brought into salvation through a very, yani through struggle, through fire. Hallelujah. Kuna watu ambao Mungu aliweza kuwarescue na kuwaredeem na kuwaleta katika wokovu na katika utumishi na vita ambavyo vilikuwa ni vikali sana. Bwana Yesu asifiwe. So shetani anaambiwa, sikiza, yes, umemwaccuse, Uliona mtumishi wa Mungu labda amekuwa wrapped in a lot of rags, akaonekana amekuwa mchafu zaidi katika mbele ya binadamu. People, what they don't know ni ya kwamba sometimes the servants of God, the things that you throw against them, the accusations that you put against them, inawaweka chini. Hallelujah. Lakini unapata kwamba hakuweza ku give up. Anaenda mbele zake Bwana analia, lakini anasonga mbele. Wacha nikwambie, mahali ambapo machozi imetoka, usidhani ya kwamba nguvu iko. Wewe umewahi lia the whole day na uniambie uko na nguvu. Nani ambaye amewahi lia the whole day hapa nasema ya kwamba bado alikuwa tuna strength, anaweza cheka, anaweza kufanya nini na kukula? Na umelia kwa sababu ya uchungu. Nani ambaye yako hapa na niambia kwamba kilio nzuri inaweza ongeza nguvu? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye na wakati mwingine anatembea kichwa ikiwa chini, ni kwa sababu kila mtu anamtazama, haelewi ya kwamba yeye ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye mtu ambaye katika plot hata wakati wowote mtu ameweka hata mchanga ama kuja na takataka aweke kwenye mlango yako, haufai uongee, kwa sababu ukiongea utaambiwa na pale watu huwa mnafundishwa nini. Bwana Yesu asifiwe. The accuser, the devil, is always there to remind you about the rags into which you are wrapped in. But today I want to give you a certain message ya kwamba yes, in any case unakuwa accused of such things, the Lord is ready to testify about your tribulations. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari kuweza kutoa ushuhuda kwa sababu ya jinsi na vile ambavyo uliweza kuokolewa. So my brother, my sister, do not fear ama ukose kupoteza ama upoteze tumaini ni kwa sababu ya the things that people are saying against you. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Unajua sisi watu ambao tumeokoka, we are walking in a kind of a periphery. Yani tunatembea katika a very thin line. Because inside the accusers, the other side the accusers, mbele the accusers. Hallelujah. Like I remember there's a time, I think the bishop knows this. I was very sick, so sick to a point ya kwamba hata akili yangu haikufanya alikuwa inafanya vizuri, lakini kuna laptop yangu ilikuwa imeharibika, nilikuwa napeleka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. So I could not, I was not that stable. Kidogo kidogo, unajua askofu huwa haulizi kitu. Siku moja tukiongea ndio akaweza kujifungua akasema, umejua even there's somebody who told me alikuwa ukiwa very drunk. Hallelujah. You were very drunk wakati ulienda kwa duka yake. Praise God. Nikamwambia Bishop, nikwambie ukweli, mimi hata pombe sijawahi test tangu nizaliwe. Sijawahi hata bangi. Labda useme harufu ya sigara mtu akivuta karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Why do you think that is happening? Because the accusers are everywhere. Wewe Mkristo ambaye umeokoka, wanatakanga ya kwamba unapotembea you are very straight. Eh? Hata usiweke kichwa chini. Ukiangalia na ule jamaa leo alikuwa na stress, alikuwa tu kichwa anatembea chini hivi na vile. Wrapped in the rags of glory. Hallelujah. You should not fight your spirit to be what you are not in order to make people not to talk about you. Bwana Yesu asifiwe. Don't fight your spirit, don't fight your body, don't fight whom you are.
In order to please people, wasiseme kitu kuhusu jinsi ambavyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. The reason why Christian families zinaingia hata katika depression ni kwa sababu they fear of the surrounding on how they are going to be accused. Hallelujah. Ukiwa na shida katika familia, tafadhali, and there's a problem, if you think it is so so bad, it is not bad to share. Hallelujah. Sometimes hata sio mbaya kuchukua tu, yani kupiga tu magoti yako ama kufunga mlango wako na ulie kabisa hata na nduru, na hasira ikaweze kuisha. Hallelujah. Yule ambaye atakuaccuse ya kwamba nani amekufa hapa kwa mtumishi, mwambie ya kwamba I was just trying to relieve myself from the wrath that are within me. Bwana Yesu asifiwe. Do not try to be perfect before men. Try to develop perfection during the time of tribulation. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The reason why unapata ya kwamba na hata katika imani yetu hatukui ni kwa sababu tunaifunika imani, haifikii vitu ambavyo inafaa ikaweze kuzidevelop. Ndio chuma ikaweze kuwa ngumu na ngumu zaidi, lazima ikaribie moto na lazima iingie katika moto. Haleluya. Lakini sisi ndio chuma, lakini kwa sababu hatutaki watu waone sijui I'm weak, sijui I'm strong, sijui I'm this, and that is why people sin while in this altar. Hallelujah. Mtu ni mwenye dhambi chakari, lakini amekazana tu. Conscience yake inamwambia hapana, sifai nisimame katika madhabahu. Lakini kwa sababu bishop aliniambia kwamba mtumishi wa Mungu utafundisha. Mimi when I'm not good, I always tell bishop, wachana na mimi tafadhali. I will not, because I cannot stand in that altar. Ameng'ang'ana ni kwa sababu anaogopa the accusation. Lakini nini inakuja inasababika? Inakuja sasa that accusation, kwa sababu uliogopa, inakuja inakuangamiza madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Joshua hakuogopa kwenda mbele zake Bwana katika matambara ambayo aliyovaliwa. He was only waiting for the last. He was only waiting for the decision of God about him. Hallelujah. Praise God. Mimi nakwambia Mkristo ya kwamba ikiwa unaona ya kwamba katika nafsi yako haujasimama vizuri, kuna mambo ambayo yanayokusumbua, tafadhali usinyamaze. Heri uite hata kama ni pastor mnasikizana naye, uite pastor, mwambie pastor, mimi naye kuna kitu kinacho nipinga sana. I want us to pray together and please ambia bishop ya kwamba sitakuwa naimba kwa sahihi because hii kitu I don't want the accusation of the devil. Na ndio maana wakati ambapo shetani alienda pale akidhani ya kwamba atamuaccuse Joshua, Mungu akamwambia, I rebuke you. Joshua came before you. Alikuja mapema sana na ninajua kile ambacho unadhani ya kwamba unamuaccuse of. Bwana Yesu asifiwe. The reason why we are defeated ni kwa sababu when we face challenges and when we face wrath, we try to hide and run away. Bwana Yesu asifiwe. God did not create us as perfect beings. He created us as perfect beings in Genesis 1 up to Genesis chapter number 5. Lakini wakati ambapo dhambi iliingia katika mioyo ya binadamu, Biblia inasema kwamba the spirit of imperfection ilimvaa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. The spirit of imperfection ilimvaa mwanadamu. So kwa sababu ya muda, acha tu nisome some tukisoma, kwa sababu niliwaambia mimi mafundisho moja na hata sijaguza hii mafundisho. Saa zingine Inanipeleka sana. Sikiza kile ambacho Biblia inasema. Verse number 3. Joshua's clothing was filthy as he stood there before the angel. So the angel said to the others standing there, "Take off the filthy clothes." And turning to Joshua, he said, "See, I have taken away your sins, and now I am giving you these new clothes." Then I said, they should also place a clean turban on his head. So they put a clean priestly turban on his head and dressed him in new clothes while the angel of the Lord stood by. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo ambao tumeokoka, we should not run away from our rags. Bwana Yesu asifiwe. Those rags can bring glory. Those rags can create greatness for those who are open-minded. Bwana Yesu asifiwe. God always uses challenges. God even sometimes uses downfall of a man to glorify him. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine anatumia mwanguko wa mtu kuleta utukufu mpya. Bwana Yesu asifiwe. What are some of the impacts ama vijisababu vipi vizuri ambavyo vinaletwa na the rags that we are put under? Some of the impacts, visababisho vya changamoto ama vya vitu ambavyo tumefungamanishwa na the rags that ambazo tunapitia. One, it builds what is referred to as resilience in the life of a man. Bwana Yesu asifiwe. Resilience katika lugha ya Kiswahili tunaweza sema ni bidii ama tunaweza sema ni kuendelea bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Do you think that a short race person anaweza jicompare na a marathoner when it comes to distance? Hallelujah. A short racer can only compare to a marathoner when it comes to speed. But when it comes to distance, a marathoner will always take over. Usain Bolt, however much speed ako nayo, lakini ikifika kwa long distance, Kipchoge ndiye anaibwa. Hallelujah. Lakini ikifika kwa kufika haraka ile ya speed, tunasema Usain Bolt tumekubebea mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. So tribulations bring about resilience in the life of a man. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama ambaye akawa na shida nyingi. Biblia inasema kwamba na kukawa na jaji mmoja ambaye hakumheshimu Mungu hata kidogo, si ndio? Na kwa sababu huyu mama was wrapped in rags, he had to make these rags become glory katika maisha yake. Haleluya. Biblia inasema kwamba nakaenda kwa huyu jaji ili ya kwamba akaombe huyu jaji ampe haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu ambao hawajaiteseka wataenda kuomba kitu mara moja, akishaomba anyimwe ama ongeleshwe vibaya, anasema mimi sitaki. Hallelujah. There are even people who have started businesses. Like nakumbuka immediately I left high school nilianzisha biashara ya mandazi. Hallelujah. Nilipoanzisha biashara ya mandazi ikaanza vizuri, ikaanza vizuri, ikaanza vizuri, nikapika unga ya kwanza, unga ya pili, unga ya tatu, unga ya sita. Nikaenda one month. Inaenda vizuri tena sana. The second month mimi nikaamka tu vizuri, nikapika unga zangu sita venye huwa napika. Niliuzia customer watatu. Hallelujah. Hiyo mandazi ikabaki na mimi hapo. Do you know what I did?
I loved, kuna kazini yangu ambaye wakati huo pia alikuwa anapitia changamoto nyingi sana. Anaitwa Jack. Nikamwita wakati huo alikuwa na mama, alikuwa anakaa kwetu. Nikamwita, wewe kazi kuja. Unaweza kazi ya mandazi? Eh, naweza. Nikamwambia kuna mandazi hapo imebaki imefuka kwa jua la utaanza nayo. Hii pesa niko nayo kidogo ya unga mbili pia chukua. Sitaki hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. I was such a man ambapo ya kwamba ninapofungua biashara na expecting watu wamepanga line wanafika wananunua. Hallelujah. So I was getting tired so fast. But this woman ni kwa sababu ame.